Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Lakini kilichonileta ni kuja kuangalia maandalizi ya mapokezi ya vijana wetu wa shule ya awali na wale wanaoanza darasa la kwanza. Na tumeona maandalizi kwenye shule hii yapo tayari. Hii inamaanisha kwamba maandalizi kwenye shule zetu zote 18,055 za msingi Tanzania yako tayari. Kwa hiyo wazazi tunatoa wito kwamba wawalete watoto wao, wale ambao hawajawaandikisha wahakikishe basi kesho waje nao ili waweze kuandikishwa na waweze kuanza shule. Ndugu zangu, tuna miundo mbinu hapa mingine mipya. Mmenionyesha madarasa haya ambayo yamejengwa kwa fedha za mapato ya ndani kutoka kwenye halmashauri ya jiji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nizielekeze halmashauri nyingine. Makusanyo wanayoyapata, tuone vitu vya maendeleo kama kilichofanyika hapa. Kwa hiyo itakuwa ni aibu sana tuna halmashauri inakusanya mapato alafu shule haina vyoo. Hapa nimepata taarifa mna matundu 10 ya vyoo kwa ajili ya wanafunzi, mna matundu 3 ya vyoo kwa ajili ya walimu. Namna hii inapendeza kwamba hakuna mchanganyiko wa wanafunzi na walimu. Tunapofanya vizuri tunamtia moyo Mheshimiwa Rais wetu. Analeta fedha nyingi sana kwenye upande wa elimu. Kwa hiyo watoto wakifanya vizuri, walimu tukifanya vizuri kuwafundisha watoto wetu vizuri, hiyo inamtia moyo vizuri sana na anaweza kutuongezea mafungu hapa. Kwa hiyo tuendelee kufanya vizuri, tumpongeze sana na kumshukuru kwa fedha hizi nyingi ambazo amekuwa akiendelea kuzileta na hata sasa bado fedha zinaendelea kuja. Niwapongeze sana shule ya msingi Iyumbu kwa namna bora mlivyotunza mazingira yenu hapa. Hapa yanaonekana kabisa ni mahali pazuri pa kusomea na kujifunzia. Pengine ndio maana watoto wengi wamejiandikisha mapema kabla ya siku ya kuja shule. Lakini pengine ndio maana mnafanya vizuri na ufaulu wenu ni wa 100%. Niwapongeze sana. Lakini wote mnajua mgema akisifiwa, sasa msije mkalitia tembo hili maji. Ni imani yangu kwamba mtaendelea kufanya vizuri.
Tangu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, ufaulu umeongezeka. Lakini ziko sababu. Sababu mojawapo kubwa ni fedha nyingi ambazo wanazileta kwenye sekta ya elimu, na sisi mkoa wa Dodoma tumefaidika kwa fedha za elimu bila malipo au elimu bila ada. Tumefaidika na miundombinu katika kila shule utakaoenda utakuta kuna miundombinu ambayo imetolewa fedha kwa kipindi chake, lakini tumefaidika na ongezeko la ajira za walimu.
Pia tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kututembelea na tunakuahidi kuwa tuko tayari kufanya kazi kwa bidii kubwa na kuhakikisha kuwa malengo ya serikali ya kutoa elimu bora ya msingi kwa watu wote yanafikiwa. Asante na tunashukuru sana.
Nipende sana kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais. Kwa kweli umekuwa ni upendeleo mkubwa sana kwenye kata hii ya Iyumbu. Tumeendelea kupata fedha nyingi sana kwa ajili ya elimu. Tumepata fedha kwa ajili ya shule ya msingi kuboresha na vitu vingine, lakini zipo fedha nyingi zimekuja kwa ajili ya sekondari. Tumetoa fedha zaidi ya milioni 160. Kwa kweli niendelee kusema tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunashukuru sana pia ninyi watendaji wake ambao mko chini yake. Kwa kweli Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kuwatunza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.